Athirika kivipi kutokana na hayo? Utakuwa unatueleza hayo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa, hasa katika eneo la Mama Ngina Waterfront ambapo msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna anazungumza. Hivyo basi, hebu tuelekee pale tumsikize.
Miradi mingi kuweza kufahamisha wananchi wetu, lazima basi tushirikiane. Lakini nyinyi pia mnatuhitaji kama serikali, kwa sababu licha ya kuwa mna sauti lakini hamna maelezo. Kwa hivyo huo ushirikiano ni muhimu sana, hasa kwa sababu kwamba sote tunaangazia wananchi wale wale ambao ndio wenye kutuajiri, lakini pia wale wananchi ambao ndio customers wenu. Kwa hivyo nasema ni asante sana. Hii leo tunaangazia mambo matatu za kimsingi. Jambo la kwanza ambalo tungependa kuangazia ni kitu ambacho sote tunahusika, ikiwa ni ajali za barabarani. Tunasema ni ajali kwamba hazina kinga, lakini kwa kweli si ajali. Manake nyingi zinaweza vitu ambazo tunaweza kuzuia, lakini zinaendelea kutokea kila uchao, ambapo mwaka juzi hadi mwaka leo 2019, 2020, 2020, 2021 kufikia mwezi wa saba tumepoteza karibu watu 10,000, almost 10,000. 2019, 2020 tumepoteza watu 3,500 na kitu. 2020, 2021 tumepoteza watu 4,400 na kitu. Ukijumulisha hiyo ni watu karibu 8,000 inaelekea 9,000, 10,000 pale. Hiyo ni idadi kubwa sana ya kupoteza kwa muda ya miaka miwili. Ni kwa sababu wale ambao utakuta tunapoteza hapo, ambao nimesema 10,000, tunachanganya wote wale ambao wameumia wote kwa jumla. Nadhani kwamba hapo nimekosea, si wale wameumia, ni wale ambao wamepoteza uhai peke yake. Tukichanganya pamoja na wale wameumia inakuwa ni zaidi ya 20,000 na kitu. Sasa wale ambao wanapoteza uhai ni kwamba utakuta watoto wamebaki mayatima, mama mabaki wajane, watoto wanakosa kwenda shule, mambo mengi yanatokea. Lakini zaidi ama mbaya zaidi ni kwamba kuna watu wameumia, ni kwamba mikono imekatika, labda hawana ule ufahamu tena kinachoendelea kwa sababu ya ajali, hawezi fanya kazi tena, wanahitaji kuwa watu sasa wa kusaidiwa. Na hali hapo jana walikuwa ni watu ambao wanaweza kujisimamia wenyewe bila kuhitaji msaada wote kutoka kwa mtu yote. Na ni kitu ambacho sekunde moja tu inaweza kubadilisha maisha ya mtu, ama mtu akapoteza uhai wake, sekunde moja tu. Lakini hiyo sekunde moja, iwapo tunakuwa na subra sote, ni kwamba uhai unaweza ukaokolewa. Hiyo ajali tunasema ni ajali, huenda isitokee, lakini subira hatuna. Kwa hivyo vitu ambavyo vinachangia hasa kwa ajali barabarani, mwanzo ni kukosa subira. Tunakuwa na subira tukiwa nyumbani mwetu, tunapopanda gari zetu, sasa subira inabaki kwa nyumba, tunaenda bila subira barabarani. Tunaomba tu wale ambao ni waendesha magari ni kwamba sote tuwe na subira. Hapo nimeongea kwa ujumla. Kuna wale ambao wanaendesha magari wakiwa wamekunywa kwa levi. Kuna wale ambao pamoja na kwamba gari inahitaji kutengenezwa wanapuuza tu hadi gari itakapofanya ajali. Kuna wale ambao pia wanakosa kutii sheria za barabarani. Kuna wale ambao wanabeba kupitia kiasi. Nadhani muona watu wa bodaboda pale ambao wanabeba ile tunaita mshikaki, watu zaidi ya watatu. Unakuta kwamba bodaboda inafaa kubeba dereva peke yake na abiria mmoja. Lakini mara ngapi tumeona wanabeba zaidi ya watu watatu? Nadhani kwamba Bwana Arisi labda taangazia zaidi, lakini kulingana na yeye kuna sema ameona watu sita, abiria sita pamoja na mwendesha pikipiki, na wakapata ajali na wote wakapoteza uhai. Mwanzo hiyo pikipiki ime overload. Bila shaka utaiweza kudhibiti namna gani? Tayari umebeba watu kupita kiasi. Kwa hivyo wale ambao wanahusika sana kwa ajali za barabarani ni wale ambao wanaendesha bodaboda. Ni kana kwamba wao wamejitolea mhanga kutoka nyumbani mwao. Huyu ni baba mtu, mtoto wa mtu, labda ni anko wa mtu, mjomba, labda ni mtu fulani kwa mtu, ndugu ya mtu.
Anatoka nyumbani ni kama yeye ameondoka amejitolea mhanga. Jana tuliona kisa cha mtu kujitolea mhanga katika nchi jirani hapa tu, nadhani sio nyote mliona. Sasa yule amejitolea mhanga, tofauti na wenye kuendesha bodaboda wetu ni ndogo sana, kwa sababu wengi mwanzo asubuhi anajifundisha kuendesha bodaboda kuanzia labda saa 4 hadi saa 6 za mchana, labda kwenye shule iliyo karibu na nyumbani kwao. Lakini kesho yake ameshakuwa dereva na beba abiria, labda hata jioni hiyo hiyo tu. Huyo amejitolea mhanga kwa sababu mwanzo hajui sheria za barabara, pili hajui pikipiki inaendeshwa kivipi. Tunaomba vijana wetu popote walipo ni kwamba uhai ni kitu cha kimsingi, ni kitu ambacho lazima tuitunze. Vijana wetu tafadhalini, bodaboda ni njia mojawapo kweli ya kuleta riziki ya kila siku, lakini isiwe ndio chanzo cha kupoteza uhai wako. Unakuta wanavuka ana wakiovertake upande wa kushoto. Sheria zetu ni kwamba tuna overtake upande wa kulia, lakini bodaboda wana overtake na upande wa kushoto. Wengine wako mbele, wengine wako nyuma, yani ni kama vipepeo wakati mvua karibu inanyesha. Tunaomba tu tufate sheria za barabara. Nadhani kwamba wana RC ataangazia zaidi. Kama serikali tunafanya nini? Serikali ina mpango hasa ya kuhakikisha kwamba wanabodaboda wamefundishwa. Ni kitu tumeongelea mara nyingi, sio mara ya kwanza hii. Lakini tunasikitika kwamba kila uchao idadi ya wale ambao wanapoteza uhai barabarani hasa kwa wanabodaboda inazidi kuongezeka kila siku. Ni kitu ambacho kinatia wasiwasi sana, hasa sio kwa serikali tu, lakini pia kwa jumla, umma kwa jumla. Kwa hivyo serikali ilileta mpango ya kuweza kuhakikisha kwamba wamepewa mafunzo, ikiwa ni ushirikiano baina ya NTSA pamoja na NYS, hivi kwamba wapewe mafunzo ya kuweza kujua mwanzo sheria za barabara. Pili ni kwamba hii kazi ya bodaboda isiwe ni kazi ya uhuni, iwe ni kazi ambayo ina heshima zake. Lakini kwa sasa hivi mtu ambaye yuko kwa bodaboda yeye mwenyewe anaona kama hii ni kazi ya kushikilia tu, kwa sababu kesho yake kutakuwa na kazi nzuri zaidi ya hii. Kwa hivyo akiwa pale yeye hajioni kana kwamba hiyo ni ofisi yake. Kwa hivyo tunaomba tu waandishi wa habari mwakumbushe hao vijana kwamba hiyo ni ofisi kama nyingine. Sio lazima uvae tai kama bwana RC hapa, wala si leo hajavaa tai, lakini kesho atavaa tai. Lakini ukiwa bodaboda pale dereva, wewe hiyo ndio ofisi yako kama ya bwana RC. Kwa hivyo itunze ile kazi jinsi ambavyo RC inavyotunza kazi yake, iwe na heshima yake. Kwa hivyo kuna mafunzo serikali inatoa kwa wanabodaboda wote ili kwamba hiyo sekta ya bodaboda iwe na heshima za kwake, iwe na hadhi yake kama kazi zingine za ofisi. Lakini jambo la pili ni kwamba serikali pia imezindua kampeni ya kuhakikisha kwamba watu wote, iwe ni bodaboda drivers, iwe ni wana matatu, iwe ni ambao wanaovuka barabara, because statistics ziko hapa tutawapatia, ni kwamba kila mmoja apewe mafunzo. Usalama campaign ambayo imezinduliwa na serikali, ikiwa ni kampeni ya miaka 3, itaendelea kwa vyombo vya habari ya kuwafahamisha wananchi jinsi ambavyo wanakuwa kuvuka barabara, wanapoendesha magari zao barabarani wanaendesha kivipi. Kwa hivyo ni kitu ambacho inaendelea tukitumia hasa vituo vya redio, hasa redio za kinyumbani zile za tunasema community radio stations, kuongea lugha zetu za nyumbani. Kwa hivyo utakuwa ukiwa kule Kwale utakuwa ni Wadigo, redio la Kidigo, nadhani ni kwamba Kaya FM watahusika. Lakini ni kusema kwamba kuna kaunti 6 ambazo ziko kwenye mstari wa mbele. Hizo kaunti 6 ni kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Kericho, Kisumu, kaunti ya Makueni pamoja na Kakamega kwa sasa hivi. Alafu kisha baadaye itakuwa kwa kaunti zingine, lakini kwa sasa hivi ni kaunti hizo 6 ambazo zitahusika kwa miaka 3. Lakini pia na pamoja na hiyo pia kuna mradi tunaita Tuvuke Salama. Tuvuke Salama ni mradi ikiwa ni ushirikiano baina ya serikali na private sector ya kuweza kusaidia kwa kwamba watoto wadogo wafundishwe jinsi ya kuweza kujua jinsi ya kuvuka barabara, wajue haki yao kama watoto ya kujielezea nyakati ambazo kumekuwa na matatizo ya kiusalama, ikiwa wako kwenye matatu, wamebebwa na bodaboda, wawe na ile haki na uhuru wa kujieleza. Sasa mradi huo ni mradi ya miezi 6 inaendelea. Pamoja na hiyo, Kuna mipango mingine ya kutumia kwa kila kaunti, kuna vikundi maalum ambavyo vimeundwa ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama, hasa tukitumia magari za abiria, iwe ni bodaboda iwe ni matatu, zimefuata sheria. Na mimi nasema kwamba kulingana na statistics ama takwimu ni kwamba kaunti ya Mombasa, licha ya kuwa kuna ajali kila siku, lakini unapolinganisha kaunti hii na kaunti zingine kidogo umefanya vizuri. Kwa hivyo hongereni watu wa Mombasa kwa kuweza kufanya kazi nzuri, japokuwa kuna room for improvement kubwa tu sana. Manake hatufai kupoteza Mkenya hata mmoja kwa ajali za barabarani. Kwa hivyo naomba waandishi wa habari mtusaidie hapo kueneza injili hii, manake tunaopoteza ni ndugu zenu, ni dada zenu, ni anko zenu, ni shangazi, ni baba, ni mama. Manake ajali ya barabarani haichagui, hasa kwa sababu sote tunatumia boda boda kama uchukuzi kwa shughuli zetu za kila siku. Bwana RC itakapokuja tangazia zingine mengine zaidi. Lakini kwa sasa hivi ningependa kuongelea mambo mengine mawili. Ningependa kuongea kuhusu janga hili la corona. Janga bado lipo. Kila siku mnaona takwimu, mnaona idadi za watu ambao mnaambukizwa kuongezeka. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wetu popote walipo ni kwamba tujaribu kuhakikisha kwamba maelekezo na itifaki zote za serikali ya kuweza kupunguza msururu wa maambukizi ya corona kwamba tumezingatia. Tunasema kila siku, nadhani kwamba watu kila mmoja amesikia, tuvae barakoa zetu jinsi inavyotakikana. Tusivalie polisi kwamba tunapomwona ndugu Njeru hapa tunatoa barakoa kwenye kidevu kisha tunaiweka hapa. Unaona? Ama kwa mfuko tukiona polisi tunaitoa. Lazima kila mmoja awe anayependa maisha yake. Mimi nasema siku zote, wala siogopi kusema, nitarudia tu, mimi nitasema ni balozi wa corona. Ni kwa sababu mimi nimekuwa mwathiriwa. Sasa ni mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu nilipotoka hospitali. Lakini ndugu zangu, dada zangu, hadi leo sina uwezo wa kunusa chochote. Iwe ni petroli, iwe ni diesel, iwe ni chakula kitamu kiasi gani, wala mimi siwezi kwa sasa hivi. Kwa hivyo nasema hivi, singelipenda mwingine pia, rafiki yangu, dadangu, nani, ama hata kama ni adui, aipitie mahali ambapo nilipitia. Na njia mojawapo ya kutopitia pale ni kuhakikisha kwamba umevaa barakoa yako unavyotakikana kuvaa, hatua isiyopungua mita 1 umeweka, lakini pia ikiwezekana kabisa sanitize, kama haitawezekana basi nawa mikono kwa maji yanayotiririka kwa sekunde 20 tu. Lakini pamoja na hiyo, ni kwa serikali imepiga hatua nyingine zaidi, nimetuletea chanjo. Kwa hivyo sasa tumeongeza silaha zingine kwa ala zetu za kupigana na janga hili. Tumeongeza chanjo pia pale. Lakini chanjo sio dawa, ni kuongezea tu kwa zile harakati ama maelekezo ama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi. Ile chanjo haitakuzuia usipate maambukizi. Chanjo itakuzuia tu kwamba unapopata maambukizi yasiyo makali sana na kuzuia pia kuweza kupoteza uhai. Kwa hivyo tunaomba tu wananchi wetu kwamba tuangazie mambo haya manne. Nitarudia kwamba kuna baadhi ya wale wetu tu watu wetu wanakuwa na ile wanaogopa ama wanasuasua kwenda kupata chanjo, ikiwa ni walimu, ikiwa ni watu tu wa kawaida, ikiwa ni watu walinda usalama, ikiwa pamoja na wale ambao wafanya kazi kwa hoteli, ikiwa na madaktari na wahudumu wote pamoja na wauguzi wote. Tunahimiza tu na kuwaomba ni kwamba chanjo hii ni ya kila mmoja. Kwa hivyo wewe ukiwa mwalimu, itakuwa ni vibaya sana kwamba huwezi enda kwa shule kwa sababu umeambukizwa, kwa maana kwamba hujapata chanjo. Na chanjo ipo. Kwa sasa hivi tuko na chanjo zaidi ya milioni na kitu. Tuko na si moja tu. Juzi tulipokea Moderna ambayo ilikuwa ni chanjo 800,846 juzi. Pamoja na kwamba tulikuwa na AstraZeneca zaidi ya karibu milioni 1. Kwa hivyo tuko na milioni karibu 2 ya kuchanja wenzetu.
Ndugu zetu, dada zetu, wananchi wote wa jamhuri hii ya Kenya. Lakini hapo pia tutatarajia mengine chanjo. Kwa hivyo sasa shida sio chanjo, ni ile kuwa na fikra, kuwa na uwezo na kuwa na ari ya kwenda kupata chanjo. Wasiwe ni kitu unaombwa, ni kitu iwe ni kitu kwa hiari tu, waondoka mwenyewe kwa sababu afya ni ya kwako. Kwa hivyo tunaomba pia waandishi wa habari kwamba mweleze injili hii kwa wananchi wote wetu wote, ni kwamba chanjo hii mwanzo imepitishwa na shirika la afya duniani WHO. Wengi tumechanjwa, labda kama sio kuchanjwa hatungelikuwa labda hapa. Maanake kama wafanyikazi wa serikali na watumishi wa umma tunakutana na watu wengi kila siku. Kwa hivyo pamoja na kwamba walimu pia wako katika ngazi kama hiyo, wahudumu wote katika ngazi kama hiyo, pamoja na watu wale ambao wako kwa hoteli, tunaomba tu kwamba wajitokeze wapate chanjo ili waweze kupeana huduma kwa wateja, lakini huduma kwa wananchi wetu. Jambo la mwisho ni huduma namba. Tumeongea kuhusu huduma kwa wananchi wetu, sasa nakuja kwa huduma namba. Huduma namba kwa sasa hivi tunaelewa sote kwamba serikali ilizindua mradi huo karibu mwaka moja na nusu umepita, lakini kufikia sasa kadi zimeshaanza kutolewa, watu wengi wamepokea kadi, karibu watu kwa sasa hivi kadi zile ambazo zimetoka ni milioni 9 na kitu, na zile kadi zimepokelewa hadi sasa ni milioni 6. Kwa hivyo kuna 9 zimetolewa, 6 zimepokelewa, ni kama asilimia 69 hapo, about 69% kuelekea 70. Na tunasema ni asante kwa watu wetu kwa kuweza kujitokeza kupokea hizo kadi. Maanake hapo awali ilikuwa ni shida sana kwa watu walikuwa walikuwa labda ni kama hawataki kwenda kuchukua kadi, walikuwa wanajikokota tu, lakini sasa tunaona kuna msisimko wa kuchukua kadi. Tunaomba ndugu zetu, dada zetu, ni kwamba mwende mchukue hizo kadi, maanake ni za kwenu. Kutafikia wakati ambapo serikali itatoa tamko la sheria ya kwamba ile ID card ya zamani sasa haitakuwa na sababu ya kufanya kazi tena. Haina haja ya kusubiri hadi wakati huo, maanake kutakuwa na msongamano ya watu wakitafuta hizo huduma namba. Kwa hivyo kuna muda sasa ya kwenda kuchukua kadi yako kwa wakati wako. Kwa hivyo tunaomba tu wananchi waende kwenye ofisi za National Registration Bureau, mahali tunapokea ID card za kitambo, wachukue kadi zao pale. Lakini utajuaje kadi yako imekuwa tayari? Kuna ujumbe mdogo ambao unatumwa kwa simu, inakuelezea kwamba kadi yako iko tayari, inatumwa mahali fulani. Wakati umepokea huo ujumbe, uko na uwezo ya kuweza kubadilisha sehemu ya hiyo kadi kupelekwa. Wewe mwenyewe unachagua, maanake kuna watu labda walifanya kurejista kwa Mombasa hapa, lakini kwa sababu ya kazi wamehama, wameelekea sehemu za Bungoma. Maanake unapotulia na unapokosa kurespond kwa message hiyo, basi hiyo kadi itatumwa hapa Nairobi, sorry, hapa Mombasa, na hali wewe uko wapi? Uko Bungoma. Kwa hivyo tunaomba tu wananchi kwamba unapopokea hiyo kadi
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa ambapo msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna ameangazia tu masuala mbalimbali humu nchini yakiwemo kuhusiana na usalama barabarani, akiwataka wahudumu wa bodaboda wawe makini na wapate yale mafunzo kuhakikisha ya kwamba wanapoingia pale barabarani basi hawataharishi maisha yoyote, na vilevile kuwataka madereva wawe na subra na wawe wakitii maagizo ya barabarani. Vilevile amezungumza kuhusiana na janga la COVID-19 na kuwataka Wakenya wazidi tu kutii maagizo yaliyowekwa ya kukabiliana na janga hilo na vilevile kuenda kupata chanjo ambayo ni silaha ya kupunguza makali dhidi ya virusi vya korona. Na ameangazia swala la huduma namba na kuwasihi Wakenya ambao tayari walichukua kadi ile, ambao tayari walijisajili waelekee kuchukua zile kadi, manake sasa hivi kati ya zile kadi takriban milioni 9 zilizotolewa ni milioni tu 6 ambazo zimepokelewa na wananchi, na hivyo basi tu alikuwa anaelezea umuhimu wa kadi hizo za huduma, na hivyo basi taarifa hiyo tutakuwa tunakuandalia kwa kina kwenye taarifa zetu hapo baadaye.